Tausi Salim Mahengo ni mmoja kati ya wanawake wa Kitanzania waliobahatika kupata watoto mapacha, tena watatu, ambapo kwa sasa anasaidiwa na shirika la kulea. Na hapa anatuelezea kisa cha maisha yake, ikiwemo mumewe kumtelekeza baada ya kubaini ana ujauzito.
Kwa majina naitwa Tausi Salim Mayengo. Ni mzaliwa wa Tanga, wilaya ya Tanga, tarafa ya Pongwe, kata Nguvumali, kijiji cha Mwamboni, mtaa Gofu Juu. Ila kwa miaka kama 8 nimekuja huku Dar es Salaam. Naishi Yombo. Yombo Baba la Mwinyi. Yombo Kilakale Baba la Mwinyi unapoishi. Nilipofika hapa nilikuwa naishi kwa kakaangu. Baadaye tena nikaja, nilipokuja kuona nishajiweza mwenyewe mimi kama mimi. Nikatafuta maisha yangu mengine nikapanga. Hapo nilikuwa na mtoto wangu mmoja. Nimepanga tu nyumba tu simple tu. Kodi nilikuwa nalipa 20,000. Nimekaa nikaa najishughulisha na mama ntilie. Ndogo ndogo tu ya kawaida yani, baraza hadi tu. Lakini kwa inanisaidia nalipa kodi, mwanangu anaenda shule, alikuwa anasoma chekechea anaenda shule nampa. Hivyo maisha yangu naendesha nakula, maisha yanaenda. Baadaye nimekaa na mwanangu kama mwaka mmoja mbele, nikampata mtu tuseme. Mwanaume. Nikaa nipo naye kimahusiano yani. Kwa mahusiano tumeishi kama miaka miwili hivi. Miaka miwili ile bahati nzuri yani tuseme nikapata mimba, ujauzito wake. Kupata ule ujauzito nilipomwambia akaniambia unatakiwa uitoe mimba. Umeona? Nitoe, nikamwambia mimi siwezi, naogopa kufa. Ah, mimi nataka uitoe, usipoitoa mimi naye basi. Nikamwambia basi mimi naitoa, haina shida. Nipe hiyo hela. Kweli akanitafutia shilingi 60,000. Akanipa, akaniambia itoe. Nikachukua shilingi 60,000, nikaona nyumbani chumbani kwangu nikakaa nikafikiria. Nikampigia simu nikamwambia hapana, mimi siwezi kutoa mimba. Naogopa kwanza hiyo kufa. Naogopa vibaya mno. Na mtoto mmoja, bora tu nizae, nikizaa huyo ngapi? Nakuwa na wawili wananisaidia. Poa, utajua mwenyewe na maisha yako, yani kila mtu na maisha yake. Haina shida, poa. Sababu sina, nilikuwa naona najiweza, mtoto wa pili nitakuwa anisumbui. Kweli basi maishi mimba imekuwa. Baada ya miezi mitatu nimeenda hospitali kliniki kupima, akaniambia dada una mapacha watatu. Yaani walivyoniambia pale hospitali nilipata pressure, sikufichi. Yaani nilipata pressure. Watu wananibeba hivi. Nawaza. Watu wananiuliza pale manesi, madokta, unawaza nini? Nikamwambia da, kwa maisha ninayoishi mimi, afu na mapacha watatu, yani sijui nitaishi vipi, sielewi. Kazi yako? Nikamwambia mimi najihusisha tu nauza matiria ndogo ndogo, niko mimi kama mimi nasimama. Basi kaendelea na maisha yangu pale, nauza biashara. Nimepika chapati na kanda unga wa chapati kilo 4 5 6 mpaka mimba nafika miezi 6. Mimba ifika miezi 6 pale sasa nikaona tumbo hili hapa nimeshindwa. Akasema basi acha nipumzike. Hapo nadaiwa kodi ya miezi 3. Sijalipa. Nikaenda kwa dada yangu mmoja. Nikaa nakaa kwake pale. Nikamwambia nimekuja kukaa nijisikilizie maana hali yangu sio nzuri. Nilikuwa nimenunua kiwanja, nikachukua hati yangu nikampa dada yangu, bwana dada yangu hati hii hapa ishike hata kama litatokea hii hapa mwanangu huyu haya. Tumeishi pale bana, ifika miezi 7. Nikajisikia vibaya, nikapeleka hospitali Temeke. Kufika Temeke akaniambia wewe huwezi chochote, yani vitu kufanyia tu operation. Kwa jinsi ulivyo, yani nilivimba kwa pressure ile, yani yale mawazo, nilivimba, nilijaa. Kaka hapa, hamna mnene hapa. Mimi nilikuwa huyu mnene, mguu huu hapa. Basi akaniambia wewe huwezi kurudi nyumbani. Yani wewe ni wa operation. Hapo ni kusaini operation. Nikamwambia haina shida. Niokoeni tu mimi. Nikapelekwa kweli, nikafanyia operation, nikatolewa watoto hawa watatu. Kaka sikufichi, nilivyotolewa watoto watatu pale. Yaani ndo mawazo tena ndo yalizidi kupita hata yale ya mwanzo. Nawaza mimi naishi vipi? Baba yao ndo alishakataa tangu mwanzo, hataki swala la mtoto.
Na baada ya kupata hao mapacha watatu, baba wa watoto uliweza kumwambia kwamba bana nimejifungua?
Tunaenda nilipopata pale, yani nikawa sina raha, nalia muda wote. Madokta Temeke akaniuliza, "Vipi dada? Mbona upo hivyo?" Nikamwambia jamani, mimi nimejifungua watoto lakini baba yao kwanza alikuwa hakutaka hii swala hili. Na alishanikataa mimi kama mimi. Kwa hiyo nikamwambia mimi sijui. Namba yake ya simu mimi ninayo.
Kweli mimi nikawapa namba ya simu hapo, mtafute. Wakamtafuta. Wakaja wenyewe, wakawa wamekutana huko ofisini kwa ustawi jamii tena huko. Wakakutana ustawi jamii, wakaongea naye. Yule baba watoto akasema mimi nitaweza kumsaidia kwa kila siku tatu nitampa 10,000. Hapo nipo hospitali. Sawa? Kweli. Akatuma 10,000 moja. Akatuma tena ya pili. Akawa tena atume. Lakini mimi nikawa sichoki sababu najua sina msaada. Sababu hata familia nilivyokuwa niko vile ni kama wamenitenga fulani. Alafu mtu ukiwa hujaolewa. Unajua hizi familia zetu, hujaolewa na kuona yeye kama muuni fulani umezaa watoto wengi, watakusaidiaje? Wanakuacha. Basi nikaa na maisha yangu magumu Temeke. Temeke pale madokta ikabidi waende hospitali ya jamii. Hospitali ya jamii wakawa wananunulia mimi chakula na mama yangu mzazi. Mimi ndizi, mama yangu mzazi wanamnunulia chakula mchana kila siku. Kuna nesi mmoja anakuja asubuhi analetea mimi uji. Hivyo ndio maisha yangu. Nimekaa pale karibuni miezi miwili. Nikamwomba dokta, naomba tu nitoke. Sababu ninavyozidi kukaa hapa naona kama nazidi, yani nazidi kuumia. Acha nirudi nyumbani nikapambana. Utapambana vipi? Nikamwambia mimi nitatoka tu. Haya, kweli. Nikawaomba kweli wakaniruhusu, ila nashukuru Mwenyezi Mungu. Likuja shirika moja liko hapa nani Kinondoni. Wakaja wakanilipia bili yote pale. Asubuhi wakaja hawa wote hawa wakaja kulea, wakaja hawa mpaka nyumbani kwangu. Wakaja wakaona mazingira yangu, watoto wangu, watoto wado, yani kaka watoto ni wadogo, yani ni wadogo, yani hata wewe hutaki kumuona mtoto jinsi anavyokuwa. Ila mwenyewe mimi mama kama mama nakuwa nipo naye ndani. Kuja pale kweli wakaja wakaona mazingira, wakaona watoto, wakaniojioji pale. Basi itabidi uje ofisini. Kaambia sawa, ina shida. Kaambia ni ndio nakuja ofisini, lakini hata nauli ile ya kusema nitakupata dada mimi sina. Akasema kama inawezekana pata mtu akupe tutarudisha. Njoo. Njoo Ijumaa. Kaambia sawa. Uje na barua, sawa kweli. Pale wakaondoka zao, mimi nikabaki pale. Mimi Ijumaa ilipofika nikaenda hospitali Temeke pale, wakaniandikia barua na mama yangu na wanangu watatu, tukafika mpaka hapa saa 6. Fika wakatupokea, wakaniojioji pale, wakaniojioji hapo, wakanioji, wakaniingiza mimi kwenye mradi wa kupata nini maziwa. Tukuanzia siku wanangu wakaanza kupata maziwa ni kwa wakati. Sababu nilikuwa ni maziwa, saa nyingine nilikuwa napika hadi uji. Unajua uji mwembamba? Mimi sitaki hata kukumbuka, yani sitaki hata kukumbuka.
Na sasa hivi watoto wana umri kiasi gani? Wana umri, wana miaka mingapi?
Wana mwaka mmoja na miezi 6.
Kwa mbali na msaada wa kupatiwa uji na maziwa, pole sana. Mbali na msaada wa kupatiwa uji maziwa ambayo sasa hivi mnapatiwa, huduma nyingine kama nguo na vitu vingine wanapata wapi watoto? Au wanajishughulisha na nini ili kuweza kuwapa?
Mwanzo walikuwa wananisaidia chakula, kila kitu. Nauli, mahitaji mengi, hospitali. Mwanzo yani. Baadaye baada ya miezi kama 9 mbele wakaniuliza unaweza kufanya biashara gani? Nikamwambia mimi naweza mama ntilie. Ndo naimudu mimi kama mimi. Utaweza? Nikamwambia ndio. Kweli? Nikamwambia mimi naweza sababu nimeshawahi kufanya hiyo. Kweli eh. Tafuta sehemu. Nikamwambia sawa, ina shida. Kweli. Nikatafuta, kila ikiingia kwenye frame naniumiza tu vichwa 50 sijui 60. Nikamwambia mimi sitaki tena frame. Kuna nyumba nimepata hapa nje, mimi nitafanya biashara zangu tu hapa, ina shida. Kweli utaweza hapo eh? Pana biashara? Nikamwambia mimi naweza. Sawa. Kweli wakaniwezesha msingi. Umeona? Wakaletea msingi, vitu wakaletea, yani kila kitu, unga, nini, kila kitu, viti, meza. Fanya biashara hapa. Tuangalie mwezi mmoja utaweza? Kweli. Wakaniacha. Akaniambia pambana, nipambana. Nikamwambia ina shida. Jinsi nilivyokuwa ni mnyonge hadi jinsi nilivyokuwa nimekonda mimi, mbona nimenenepa kaka? Hapa. Iya. Hapa nimenenepa. Yaani nilikuwa nimekonda kweli. Yaani ukiniangalia yani uniangalie basi. Nikaanza biashara yangu pale, nashukuru Mwenyezi Mungu, siku ya kwanza nimeingia kwenye mzigo pale watu kama wote. Kweli. Mwezi mmoja na 200,000 kwenye simu. Nakula, mwanangu aenda shule, wanangu, yani kila kitu.
Ndio mpaka sasa.
Mwezi wa pili na 250,000 na ile na 450,000 kwenye simu tu, yani nimekaa. Unga ndani nao, mchele, mafuta, kila kitu.
Na tangia ufikie kwenye level hiyo ya kuwa na akiba ya fedha kwenye simu na biashara yako inaenda vizuri baada ya kuwezeshwa, Aliye ambaye baba watoto amejaribu kutafuta kutaka kurudi baada ya kuona sasa unanawiri na mambo yamerudi kama ambavyo yakutegemea.
Mama yake mzazi ndo alinitafuta. Sababu kipindi hicho alishamwambia mama kama kuna mtu mimi nilitia mimba. Mama yake mzazi mimi ndo alinitafuta.
Kwa upande wa shirika la Kulea limebainisha haya.
Watoto hawa ambao tunawasaidia katika shirika letu hili tunawapata kupitia rufaa maalum, ambapo Wizara ya Mambo ya Ndani imetupa kibali kufanya kazi na hospitali 5 za mkoa wa Dar es Salaam, ambazo ndizo ambazo zinatupa rufaa ya hawa mama ambao wanaonekana katika shirika letu. Pia wapo watu ambao wanaingia kwenye mradi au watoto wanaingia kwenye mradi kupitia maafisa wa ustawi wa jamii, maafisa maendeleo wa kata, pamoja na maafisa wengine wa serikali ambao wamepewa mamlaka ya kutoa hizo barua za rufaa na idhini kuhakikisha kwamba hawa watu ni wahitaji. Kwa hiyo licha ya kutoa huduma ya maziwa na lishe kwa watoto, lakini pia tunao mradi mwingine wa pili ambao tunasaidia watoto wanaotoka katika mazingira magumu kwenda shule. Katika miradi hii miwili ya mama na mtoto pamoja na watoto kwenda shule, pia tunatoa mafunzo ya namna gani mtu anaweza kuanzisha biashara ndogo ndogo na kuweza kuimudu. Lakini mtaji anapata wapi? Katika mafunzo yetu yale tunayoyatoa kuhusiana na uanzishaji wa biashara ndogo, sisi kama shirika huwa tunatoa mtaji huru, mtaji ambao hauna riba, mtaji ambao mama au mlezi wa mtoto atakapompatia huwa harudishi fidia yoyote. Kwa tukimwanzishia biashara mzazi au mlezi, lengo letu ni kutaka kuwa mzazi aweze kumlea huyo mtoto baada ya kuwa ametoka ndani ya shirika. Kwa tunakaa na hawa wazazi au walezi wa watoto katika shirika kwa muda wa mwaka mmoja. Kwa baada ya mwaka mmoja tunasema mtoto ana graduate au anahitimu muda wake wa kuwa nasi katika shirika. Kwa muda anaotoka katika shirika, tunataka mzazi au mlezi aweze kuwa amesimama kiuchumi kuweza kuendelea kumlea huyo mtoto.
Na siku ya leo ni nini ambacho kinafanyika hapa sasa?
Siku ya leo, tukumbuke hii ni wiki ya siku ya wanawake duniani. Shirika letu lina umri wa miaka 2. Pongezi kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Waziri wa Afya, makatibu wakuu, watendaji wa ngazi mbalimbali za serikali ambao walitupokea kwa mikono miwili wakati tunawasilisha wazo la kuwa na kituo kama hiki cha Kulea Child Care Villages kwa ajili ya kusaidia watoto wengi ambao wanapoteza wazazi lakini wanapelekwa katika vituo vya kulelea watoto yatima. Kwa sisi kama Kulea, kauli mbiu yetu tunasema kila mtoto anahitaji familia safi, anahitaji maradhi na lishe bora ili aweze kukua. Lakini haya yote yanapatikanika ndani ya familia na si katika vituo vya kulelea watoto yatima. Kwa tunasema pongezi kwa serikali yetu kutupa kibali, kwa sababu kile tunachokifanya kinaendana na malengo na maono ya Wizara ya Afya, Jinsia na Maendeleo ya Jamii na watoto. Kwa hiyo tunafanya kile ambacho serikali inataka tukifanye, kwa hakuna mtoto anayestahili kukaa katika vituo vya kulelea watoto yatima kama sisi jamii tupo.